Jambo Tanzania. Tuangalie sasa katika elimu. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati ule zikiwa tatu, Tanzania, Kenya, Uganda, katika swala zima la kushirikiana na kuona kwamba wananchi wa nchi hizi tatu wananufaika, walianzisha pia ushirikiano katika sekta ya elimu. Ushirikiano huo ulioanzishwa katika sekta ya elimu ni ulioona kwamba vyuo vikuu vya Afrika Mashariki wakati ule vya nchi hizi, kulikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, Makerere na Nairobi, kwamba zilianza kwa ushirikiano huo wa kushirikiana, kubadilishana maudhui na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa baada ya miaka kusonga mbele, baadaye nchi nyingine mbili ziliongezeka, Rwanda na Burundi. Lakini baadaye sasa tena mwaka huu mwanzoni nchi nyingine imeongezeka, nchi mpya, nchi ya Sudan Kusini. Tutazame kuhusu Baraza la Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki katika nchi hizi tano au sita niseme, kwamba nini manufaa yake. Nia na madhumuni ya baraza hili ni kuona kwamba namna gani ya kubadilishana maudhui, lakini hasa kuona kwamba namna gani wanafunzi, waalimu wa vyuo hivi wanabadilishana pia uzoefu. Lakini sio ajabu siku hizi waajiri walio wengi wanalalamika kwamba wanafunzi wanaotoka vyuoni, wale wasomi wana vyeti vikubwa, lakini uwezo wa kazi ni mdogo. Akienda Kenya hawezi kufanya kazi, akienda Uganda ni shida kufanya kazi kutoka Tanzania. Je, nini suluhu la haya? Nimewaalika hapa Profesa Kirimi Kiriamiti ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki. Karibu Bwana Kirimi.
Asante sana.
Lakini pia hapa yupo Profesa Mbena. Profesa Mbena yeye ni profesa wa makamu mkuu wa chuo kikuu cha Mtakatifu John's kutoka Dodoma. Naam, karibuni wote kwa pamoja katika matangazo haya. Hili lina ukweli niliyosema au ni dhana kwamba waajiri wamekuwa wakiona kwamba wanaokwenda kufanya kazi kutoka huko vyuo vyenu wanalalamika kwamba huyu mtu mbona ana A, ana A, ana A, lakini mbona uwezo wake mdogo. Yana ukweli Profesa? Tukianza kwako.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji na watazamaji. Na kuna ukweli kwa sehemu kubwa. Ukweli unaweza usiwe kwenye kiwango alichosoma au ubora wa elimu aliyopata. Ukweli unaweza kuwa kwenye kulingana ile elimu aliyoisoma na mahitaji ya mwajiri. Kwa hiyo anaweza kuwa amesoma vizuri, A yake ni A halisi ya somo lile, lakini ujuzi ule aliyopimwa akapata A pengine haulandani kabisa na au kikamilifu na mahitaji ya mwajiri. Kwa hiyo malalamiko yanakuwa ni hayo kwamba namna anavyoweza alichojifunza na anavyoweza kukitumia kwenye soko la ajira. Kuna kipengele hapo. Nadhani kuna ukweli, maana sasa ni waajiri na wana wahitimu wetu na wanatupa mrejesho huo. Hatuna sababu ya kubisha kwamba labda sio kweli.
Profesa Kiriamiti, hili liko vipi pia, na ukitupa uzoefu wako pia wa Kenya, kwa sababu wewe ni mkuu wa chuo kikuu pia cha St Methodist cha huko nchini Kenya. Vipi hili, kuna ukweli unaofanana fanana hivyo?
Kwa ukweli tunaweza sema kuna ukweli uko hapo katika hiyo shinda. Kwa sababu kwa wanafunzi wengi wale wamemaliza vyuo vyetu vikuu hawajakuwa na nafasi ya kufanya attachment kwa hizi taasisi mbalimbali zile wameshasomea. Kuna vyuo vingi vikuu havifanyi hiyo kazi ya kuwa na attachment, kwamba mwanafunzi kabla hajamaliza hiyo masomo yake ameungana na taasisi ile anasomea ili kukaa huko na kufanya kazi kidogo, kuelewa jinsi vile hiyo kazi inaendelea kwa ukweli. Kwa hivyo tunaona kama Baraza la Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki tuone vile tunaweza kufanya ili hao wanafunzi wakimaliza vyuo vikuu wanaweza kuwa wanafanya kazi kulingana na desturi au kulingana na taasisi wameshasomea.
Wameshasomea. Sawa sawa. Katika kutazama hili la elimu hasa katika baraza hili la vyuo vikuu vya Afrika Mashariki, vipi kuhusu soko la ajira? Soko la ajira linatazamwa kwamba ushindani wake ni mkubwa.
baina ya wanafunzi wa nchi moja kwenda nchi nyingine. Vipi kwa upande wa wanafunzi kutoka Tanzania kushindana na wanafunzi kutoka Rwanda, wanafunzi kutoka Uganda, kutoka Kenya? Kasi hii mumeionaje tangu kuasisiwa kwa baraza hili, Profesa?
Kasi, mtangazaji, soko la ajira ni la ushindani. Hilo tunajua la ushindani kwa sababu kazi ni nyingi, lakini mimi nimesikia watu wanasema kwamba kuna kazi nyingi hazina watu, japo pia kuna watu wengi ambao hawana kazi. Kwa hiyo kuna ushindani kwa sababu hata zile kazi ambazo watu wamezisomea wanaweza kuzifanya, walio na uwezo wa kuzifanya ni wengi kuliko kazi zilivyo. Ingawa pia tunajua kuna kazi nyingi ambazo ni vigumu sana kupata watu wa kuzifanya. Hiyo katika hali ya ujumla. Lakini kwa maana ya sasa ya ushindani wa Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zingine za Afrika Mashariki, ushindani huo upo. Na mimi nimefanya kazi Kenya miaka mingi, nimefanya kazi Afrika Kusini miaka mingi. Watakuwepo wa Tanzania labda kwenye biashara, wachache utakuta vyuo vikuu na kwenye taasisi fulani fulani. Kwa mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye taasisi, lakini wahitimu wetu wengi siwaoni sana kwenye hizo nchi, siwaoni sana. Sasa inawezekana wanakosa tu ujasiri au wanakosa njia ya kupita, au labda inawezekana labda ile hali ya ulinganifu wa elimu tunayofundisha hapa na mahitaji ya mapana ya soko pengine hapo, lakini naweza kusema tu kwamba ndio kweli kuna ushindani mkubwa na itabidi watu wetu waendelee kujipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kutafuta nafasi hizo ambazo ni chache.
Profesa, nini mtazamo wako katika hili?
Nafikiri hiyo ni ukweli kwa sababu kuna mfumo wa masomo kuna ni tofauti kwa nchi zote kama Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi. Na unaona kwa tena kuna shinda ya lugha kama ni Kenya au Tanzania na hao wa Burundi na wa Rwanda, inaweza kuwa ni shinda kwa hiyo shinda ya kupata watu wakitoka Kenya kwenda kufanya kazi kama nchi nyingine. Lakini vile hiyo baraza la vyuo vikuu vya Afrika Mashariki wanaweza kufanya, wanafanya ingine tunaita quality assurance, kufanya kwamba hao wanafunzi wote wanaotoka kwa hiyo vyuo wako na the same knowledge. Kama wako na hiyo knowledge, the same knowledge, haitakuwa na shida yoyote. Kama wakitoka Tanzania wakaenda Kenya kufanya kazi, wanaweza fanya kazi huko. Na kwetu Kenya kuna Watanzania wanafanya kazi wote huko, kama wale wanafundisha Kiswahili na vitu vingine kama hivyo. Na hao wako na ujuzi mwingi kwa hiyo taaluma. So kwa hivyo inawezekana kwa sababu ya vile vyuo vikuu vinafundisha, kuna tofauti kidogo hapo.
Kwa tofauti kidogo hapo. Profesa Mbena, tutazame kuhusu kongamano lenu hili mnalolifanya la baraza la vyuo vikuu vya Afrika Mashariki. Nini mnachozungumza? Nini mnajadili katika hizi siku mbili na ina manufaa gani kwa Wanaafrika Mashariki?
Nashukuru sana. Hili kongamano ambalo linaanza leo na litamaliza kesho. Kabla ya hapo kulikuwa na kamati ya utendaji au bodi ya baraza ambayo tulikutana juzi na jana, na mimi ni mjumbe. Hii kongamano linaleta vyuo vikuu, linaleta sekta ya waajiri mbalimbali na inaleta taasisi za umma kuangalia swala zima la namna ambavyo tunaweza kuimarisha ufundishaji, kutoa wahitimu wanaokidhi mahitaji ya soko la ajira. Na hapo ni kuna mawasilisho ambayo wafundishaji vyuo wataleta, masuala ya viwango, swala la mitaala, lakini waajiri ama soko la ajira na wenyewe watasema mahitaji yao ni nini. Kwa hiyo kutakuwa na mazungumzo hapo ili kuona wapi tunahitaji kuimarisha kwenye ufundishaji, wapi tunahitaji kushirikiana kwenye kuimarisha ufundishaji, kwa sababu kama ambavyo Profesa Kiriamiti amesema hapa unataka kufundisha darasani, lakini unataka huyu mwanafunzi apate fursa ya kujifunza kwa vitendo. Anayetoa milango ya mwanafunzi kujifunza kwa vitendo ni yule mwajiri mtarajiwa, maana ndio ana kiwanda, ndio ana taasisi ya fedha, ndio ana biashara yake fulani. Lakini pia unataka kusema sisi tunafundisha mwanafunzi atakuwa na ubunifu wake, atakuwa na mawazo yake ya innovation tunasema, lakini asipopata mtu kutoka nje ya chuo kumsaidia, lile wazo lake likazaliwa kawa kitu cha kusaidia jamii, inaishia tu inaishia wazo. Kwa hiyo tunaongea namna tunavyoweza kuimarisha ufundishaji ili tutoe huyo mhitimu ambaye sisi kama vyuo tunaweza kumtoa, lakini yule mwajiri naye atamkimbilia na kusema tunataka huyu kwa sababu ameiva vizuri. Sasa swala zima la kusema tunashirikianaje, kwanza tukuleta uelewa unaohitajika kwa pamoja, lakini pia tunashirikiaje kukamilisha hilo. Na nafikiri manufaa yake ni hayo kwamba at the end of the day tunasema mwisho wa siku tutatoa mhitimu ambaye wote tunasema huyu ndiye tunamhitaji, sio tu kwa mahitaji ya sasa, lakini pia kwa kuangalia kesho na kesho kutwa ya maendeleo ya eneo letu Afrika Mashariki.
Profesa Kiriamiti, nyongeza hapo, lakini na uzoefu pia katika mikutano mingine ambayo mmeshaifanya. Je, imekuwa na impact, imekuwa na manufaa? Kwa sababu ni kila mwaka mnakutana.
Asante sana. Hiyo mkutano tuko naye ni kuonyesha kwamba kuna taasisi mbalimbali, taasisi za serikali, taasisi za umma, na tunataka kuwaleta pamoja wote, kwa sababu kuna wakati mwingine unaona wanafunzi wetu wale wanafundishwa kwa vyuo vikuu wanafanya utafiti fulani au wanafanya ubunifu fulani, na utafiti au ubunifu fulani wewe wamefanya haujapata mtu wa kusaidia ili kuweza kuwa kwamba wanaweza kuendelesha hiyo kazi zao, kwa sababu ukiona wakati wanafunzi wengi wanafanya kazi vyuo vikuu, wakiwa mwisho wao, mwaka wao wa mwisho, wanafanya utafiti fulani, na hiyo vitu vile wanafanya ndio tunataka hata kuonyesha hata leo, kwa sababu kutakuwa na exhibition ya vile maonyesho vile wanafunzi wanafanya hizi vitu vyote wanafanya au wanafunzi, kama tunaweza kupata private partnership, wale wanaweza kusaidia kudevelop hizo idea zote zile zinakuja kuna wanafunzi, zitasaidia sana, kwa sababu tunajua kwamba kama sisi, kama nimeweza kukuambia kama hii kitu tunaita M-Pesa ilianzishwa na wanafunzi, na wanafunzi wakapata Safaricom wale walikuwa wanawasaidia, na mpaka saa hizi unapata wakati hapa Afrika Mashariki hii kitu imesaidia sana.
Maonyesho.
Ni kwa sababu ya hiyo tunasema kama tunaweza kushirikiana sisi sote, tunaweza kusaidia maendeleo ya hii nchi. Ni ukweli tumefanya hii mikutano kwa nchi mbalimbali, na tunaweza kusema kweli tumeanza kuona matunda yake, kwa sababu sasa tunaweza kuona hati kuna walimu wanafunzi wanatembea kutoka vyuo vikuu mbalimbali, kama walimu kutoka Tanzania wanaenda Kenya huko, au wanafunzi kutoka Kenya wanakuja hapa Tanzania na wanasoma, hata kama wanasoma kama semester moja au kitu kama hicho, au mwalimu anakuja huko anafundisha mwaka moja. Hata tena tumeona kwamba kuna taasisi hizi za watu binafsi wanaanza kuitisha hao wanafunzi wakuja kufanya kazi kwa viwanda vyao. Na wakifanya kazi huko sasa wanaanza kupata ile ujuzi na inasaidia. Na sisi vile ndio tunataka kufanya ni kwamba tunataka kuuliza hao watu wa private wakuja wasaidie vyuo vikuu sana kwa kufundisha wanafunzi.
Kwa kufundisha wanafunzi.
Yeah.
Na sawa sawa, tutarejea hapa tuangalie.